Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fahuwal muhtadi wa man yudlil falan tajid lahu waliyyan murshida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu llaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqu llaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' llaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Ayuha al-ahibba, fa inna asdaqa al-hadithi kitabullah wa khayra al-hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi an-nar. Allahumma inna na'udhu bika min al-bid'i wa min an-nar. Ahibba, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa mapenzi yake makubwa kutuwezesha kuiswali swala ya magharibi tena kwa jamaa. Kwa hakika hii ni neema miongoni mwa neema ambazo tumeneemeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika kipindi hichi. Kwani ni wangapi ambao hawakuona umuhimu wa kuacha kazi zao, wa kuacha majukumu yao, wakaja kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, lakini wao wakaona kazi zao ni bora kuliko swala, lakini wao wakaona mapumziko yao ni bora kuliko kuswali. Lakini wewe umeona kwamba ni bora kuja kuswali, ni bora kuacha mapumziko, ni bora kuacha kazi zako kwa ajili ya kuja kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi hii ni neema, na kwa neema hii tunatakiwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pili, hatuna budi kumshukuru Allah kwa kutujalia kubaki katika kikao cha kheri, kikao cha kusikiliza maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallama na maneno ya dini kwa ujumla. Hii nayo pia ni neema. Nafsi haipendi kukaa katika vikao vya kheri kama hivi. Shaitani pia hapendi kukuona umekaa katika vikao vya kheri kama hivi, kwa sababu anajua utapata thawabu. Kwa hiyo unapoishinda nafsi yako na vile vile ukamshinda shaitani, ukahudhuria katika darsa au katika kikao cha kheri kama hichi, wallahi hii ni neema kubwa sana, unatakiwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ahibba, tukiwa tunaendelea kujifunza kitabu Sharhu Masail al-Jahiliya cha Sheikh Fauzani hafidhahu Allah ta'ala, leo tutaingia almas'alatu thalithatu ashara ba'da al-mi'a, mas'ala ya 113 ambayo yanasema khaltul haqqi bil batili liyuqbala al batil, kuichanganya haki na batili ili batili iweze kukubalika. Kwa mtunzi wa kitabu anasema labsul haqqi, kuichanganya haki, bil batil, na batil. Asharhu, Sheikh Fauzan anasema min du'ati al-kuffari, Min adati lkufari, miongoni mwa desturi ya makafiri. Wa ahli ljahiliya, na desturi ya watu wakati wa ujinga. Min alyahudi wan nasara, miongoni mwa mayahudi na manaswara. Wa ghairihim, na wengineo. Labsu lhaqi bilbatili, ni kuichanganya haki na batili. Walabsu, na labsu maana yake huwa alkhaltu, ni kuchanganya. Kwa hiyo kuichanganya haki na batili, hii ndio ilikuwa ni tabia yao, na wanapochanganya namna hiyo wana malengo na makusudio. Malengo yao ni kuwachanganya Waislamu. Fahum yakhlituna alhaqa walbatila, wao wanakuwa na tabia ya kuichanganya haki na batil, min ajli an yurawija albatila, kwa ajili ya kuipamba batili. Kwa hiyo wanapochanganya haki na batili, lengo na shabaha ni kwa ajili ya kuipamba batili na watu waione kwamba batili ni kitu kizuri. Liannahu law kana albatilu wahdahu, lau ingekuwa ni batili peke yake, wanasimama wanaeleza mambo ya batili, mambo mabaya, mambo maovu peke yake, ma qabilahu ahadun, hakuna yeyote angeweza kuikubali batili hiyo. Kwa hiyo wanachokifanya, wanatumia ujanja wa kuchanganya haki na batili kwa ajili ya kuipamba na kuonekana kwamba batili yao au mambo yao wanaoyafanya ni mazuri. Lakin idha labisa bilhaqi, lakini batil inapochanganywa na haki, fa innal aghrara minal mu'minina, hakika wale wenye kudanganyika miongoni mwa waumini, wa qasiri nadhari, na wale wenye uoni mfupi, yakbalunahu, wanaikubali. Wayaquluna, na wanasema, hadha fihi haqqun, katika jambo hili ndani yake kuna haki. Fayaqbalunahu kullahu, wanayakubali yote, wanayakubali yale ya sawasawa, wanayakubali yale ya haki na wanayakubali yale ambayo ni ya batil. Amma law annahum qabilu alhaqa minhu, ama wao hakika wangekubali haki inayotoka kwa mtu huyo, wakaikubali haki faqatu tu, waruddu albatila, na wakairudisha batili. Yani hichi ni cha sawa sawa, hii ni haki, wakaikubali haki na wakarudisha ile batili, wakaikataa. Kana hasanan, ingekuwa ni vizuri. Walakin idha qabiluhu kullahu, lakini wao wanapoyakubali yote, wanakubali haki na wakakubali batili, fahadha huwa alkhata'u, hayo ndiyo makosa. Falwajibu ala ahli nadhari, ni wajibu kwa watu wenye uoni, wa ahli aluquli salima, na ni wajibu kwa watu ambao wana akili zilizosalimika, akili ambazo ziko sawasawa, annahum la yaqbaluna al-ashyaa, hakika watu ambao wana uoni lakini pia wakawa na akili zilizokuwa salama, hakika wao huwa hawayakubali mambo ala awaniha, kwa ujumla wake, hawayakubali mambo kama yalivyo. Ala awaniha, ala awaniha, hawayakubali mambo kama yalivyo. Yani jambo linapoletwa hawalikubali kama lilivyo, bal yumahisunaha, bal wanalipima jambo hilo na kulichekecha, wayakhtabirunaha na kulipima jambo hilo na kulipa mtihani jambo hilo. Fayaqbaluna ma kana fiha min haqqin, watakubali yale yaliyomo ndani ya mambo hayo miongoni mwa haki. Wayaruduna ma kana fiha min batilin, Na watarudisha katika mambo hayo yale ambayo ni ya batili, watayarudisha na kuyakataa. Kwa hiyo mtu anapokuja na mambo yake anazungumza haki, lakini wakati huo anachanganya na batili. Muislamu anatakiwa awe ni makini. Lile ambalo ni sawasawa atalikubali, na lile ambalo si la sawasawa ni la batili atakuwa ni mwenye kulirudisha. Falkufaru qad yadhkuruna alhaqa la raghabatan fil haqqi, makafiri wana tabia ya kuitaja haki si kwa ajili ya kuipenda haki, wala mahabbata lahu, na wala si kuipenda hiyo haki, wanaitaja tu. Wa innama yadhkurunahu min ajli an turawija albatila bihi, isipokuwa wanaitaja haki kwa ajili ya kuipamba na kuichanganya hiyo haki na batili. Hii ndio tabia ya makafiri. Kuna mmoja nilikuwa namsikiliza kwenye mtandao, anaeleza ni kwa nini katika masherehe yao kunakuwa na maajali mengi, kwa nini kwenye sikukuu zao kunakuwa na mambo maovu, mambo mabaya, lakini matukio ya ajabu ajabu yanakuwa ni mengi katika sherehe zao. Katika sherehe zao kuna mambo ya wizi, waizi wanakuwa ni wengi. Katika sherehe zao kuna maajali, maajali yanakuwa ni mengi. Sasa anawaeleza wafuasi wake ni kwa nini kwenye sherehe zetu kunakuwa na maajali mengi na matukio mabaya mabaya, ni kwa sababu gani? Mbona zile sherehe za Waislamu hakuna haya mambo? Sherehe za Waislamu mbona zinaenda vizuri? Sherehe za Waislamu haina mambo haya mabaya mabaya. Kwa nini haya mambo mabaya tu yanapatikana katika sherehe zetu tu? Hii ni kwamba nataka kuambia jamani, sisi tuko katika batili, sisi hatuko katika usawa. Walioko sawa katika usawa ni Waislamu. Kwa unaweza wakawakuta wanausifu na kuusema vizuri Uislamu, lakini lengo lao si kwamba wanaupenda Uislamu. Wangekuwa wanaupenda wangeingia. Kila siku wanasema maneno, utamkuta huyu anasema hivi, yule anasema hivi, lakini mbona mnasema hivyo kwamba Uislamu ndio dini ya sawasawa? Mbona bado mnang'ang'ania hiyo batili? Kwa hiyo huwa hawasemi wakiwa wana nia ya kwamba Uislamu ni jambo jema, ni jambo zuri, ni dini nzuri, ni dini ya haki. Wa innama yadhkurunahu, hakika wanayasema hayo min ajli an turawija albatila bihi, ili waweze kuichanganya haki na batili. Muislamu usiyojitambua unaweza ukaona kwamba hawa mabwana hawa wanatusifu na wanatusema vibaya na wanatusema vizuri. Lengo lao hapo wanataka namna fulani tu ya kuwachanganya. Walwajibu atanabuhu lihadha al-amri, jambo la wajibu ni kutanabahi na jambo hili, ni kuzinduka kunako na mambo haya, tusije tukayachukulia kama yalivyo, kwamba Mayahudi na Manaswara hivi sasa wanausema vizuri Uislamu, Mayahudi na Manaswara hivi sasa wanausifia Uislamu. Tuwe makini na mambo haya, wana lengo lao ambalo liko nyuma ya pazia. Wa huwa tamyizu al-ashya, kinachotakiwa kwa upande wetu ni kutofautisha mambo, kwamba hichi kilichosema ni cha sawasawa au si cha sawa, hichi kilichosemwa makusudio yake ni nini, hichi kilichosemwa ni kitu gani ambacho kinalengwa. Hatta tukhtabara wa tumahhasa, ili mambo yaweze kupimwa vizuri, mambo yapewe mtihani, mambo yapimwe vizuri. Wa yu'khadha ma fiha min haqqin, na yachukuliwa yaliyomo katika mambo hayo miongoni mwa haki. Wa yuraddu ma fiha min batilin, na yarudishwe yale yaliyomo ndani ya mambo hayo miongoni mwa batili.
Wa hadha inma ya'lamuhu ahlul ilmi, na hakika haya hakuna anayeyafahamu isipokuwa watu wenye elimu. Wa ahlul basira, na watu wenye uoni. Wa amma al-awam, ama watu wa kawaida, waljuhalu, na wajinga, wa qasiru nadhari, na watu wenye uoni mfupi, fayankhadi'una fi mithli hadhihi al-umur, wanadanganyika na mambo haya. Watantali alaihim, na yanawachanganya juu yao. Na hii ni kweli, Waislamu kwa sababu ya kutokuwa na elimu, Waislamu kwa sababu ya kutokukaa darasani, Waislamu kutokana na kutokuijua dini yao, wanapokuja watu kwa mlango wa dini, Waislamu huwa wanasombwa, wanachukuliwa. Kila anayekuja Waislamu wanayapokea mambo hayo, na hawana mpango wa kuwauliza wajuzi. Kwani wajuzi si wanafahamika jamani? Katika jamii watu waliosoma wanafahamika, wamekaa darasani, wamesoma na wana shahada, wana vyeti vya kusoma darasani. Lakini leo anakuja mtu ambaye hajakaa darasani, hata cheti hana cha kusoma, ndio anaelezea dini, anawatahadharisha watu na mtu fulani ambaye ana elimu na kumponda mtu ambaye ana elimu, na mtu kutokana na ujinga wake anamkubalia mtu huyo, na mtu huyo kutokana na kutokufahamu mambo anayapokea mambo hayo na kuyabeba pasina ya kuuliza. Leo mapote ya Kiislamu yako mengi, ambayo mapote mengine hayafai, mabovu. Mfano wa Mashia. Leo Mashia wakija, mtu hata haulizi kwamba hawa watu itikadi yao ikoje na inafaa kuwafuata au haifai. Utakuta watu wanaingia kwenye ushia. Leo kuna watu wanaitwa watu wa jihadi, wakija wanakuja kwa nembo ya dini. Watu pasina kuuliza kwamba watu hawa ni wasawasawa au si wasawasawa, unakuta tayari watu wanaingia, wanasombwa. Kuna watu wanajiita ahlul Quran, Quraniyuna. Hawa Quraniyuna wao wanafuata Qurani tu, hawafuati hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wanakuja na watu wanalinganiwa, mtu anaingia pasina kuuliza hivi itikadi ya watu hawa ni itikadi ya sawasawa au si ya sawasawa. Mtu anaingia, mwisho wa siku anakuja kujikuta katika mapote ambayo hayana mwelekeo wa kidini, mapote ambayo yana mwelekeo wa mambo yao wanayoyataka. Tena wengine wanatengenezwa na umagharibi, wengine wanatengenezwa na wa magharibi, wanatengenezwa na makafiri kwa ajili ya kuja kuiharibu na kuibomoa dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakin alwajibu alaihim, lakini ni wajibu juu ya Waislamu an yasalu ahla alilmi, wanatakiwa wawaulize watu wenye elimu wanawafahamu ni watu gani ambao wamekaa darasani, wamesoma na wana vyeti, wana shahada, wanawafahamu. Lakini wakati mwingine wanatahadharishwa, hata hawa msiwaulize, mkiwauliza watakupotezeni. Wanawafuata watu ambao hawajakaa darasani, hawana elimu hata kidogo, wanapiga maneno tu ya mdomo, watu wanawafuata. Wallahi Waislamu tunatakiwa tuwe na tahadhari kubwa sana. Kwa hiyo Waislamu tunatakiwa tuwaulize watu wenye elimu tunapokuwa na mambo ambayo yanatutatanisha, tuwaulize watu wenye elimu. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Qur'an, fasalu ahla dhikr, waulizeni wenye kujua, in kuntum la ta'lamuna, ikiwa nyinyi hamjui. Kama nyinyi hamjui mambo fulani yanawatatiza, hamuelewi, kuna watu wanawachanganya, basi waulizeni watu wenye elimu, waulizeni watu waliosoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Wayastashiru ahla nadhari, na wanatakiwa watake ushauri kwa watu wenye uoni na elimu, kabla kabuliha, kabla ya kuyakubali mambo hayo, kabla hujakubali msimamo huo, kabla hujakubali hayo ambayo unaambiwa, unatakiwa kwanza waulize watu wenye elimu, hatta yaslamu, mpaka wasalimike, minatamwihi, kutokana na kuchanganywa. Kama haujaulizwa utachanganywa, kama haujaulizwa watu watakukoroga, watakuingiza katika mapote ambayo hayana maana. Mtume sallallahu alayhi wasallama ameeleza kwamba umati huu utakuja kugawanyika makundi mengi, na makundi hayo yote yatakuwa katika moto wa Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa kundi moja. Na masahaba wakamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallama, ni kundi gani hilo? Masahaba wakamwambia Mtume, ni lile ambalo litakuwa linafanya kama nilivyokuwa ninafanya mimi na masahaba zangu. Kwa hiyo Waislamu tunatakiwa tuwe na tahadhari na makundi ambayo yanatokea. Waislamu tunatakiwa tuwe na tahadhari na makundi ambayo yanakuja, yasije yakatuingiza katika moto wa Allah subhanahu wa ta'ala, yasije yakatuingiza katika moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo masala ya 113 tumesema ni watu wakati wa ujinga walikuwa na tabia ya kuichanganya haki na batil. Ama almasala